Naam, hapa ni katika mtaa Olmokea, kata ya Sinoni. Siku ya Jumamosi tarehe 26 lilitokea tukio la mtoto mwenye jinsia ya kike mwenye umri wa miaka 2.5 kupotea, na kuanzia siku hiyo wazazi wake wakishirikiana na majirani pamoja na viongozi wa serikali za mitaa walianza kumtafuta huku na kule, lakini siku ya Jumapili tarehe 27 katika mto Naura mwili wa mtoto huyo ulipatikana akiwa tayari amefariki. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio, tumezungumza na wananchi wakazi wa Olmokea, lakini pia viongozi wa serikali za mitaa nao wameelezea kinaga ubaga tukio zima lilivyokuwa. Jina langu mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV.
Kwa majina yangu naitwa Lucia Simon Mboya. Pia ni mama marehemu.
Tukio lilikuwaje mpaka mtoto wako kupotea, mwisho wa siku akakutwa mtoni amefariki?
Nilikuwa na mtoto nyumbani, akaniambia mama nataka chipsi. Nikatoka basi nikamwambia unataka chipsi mwanangu? Akaniambia ndio. Nikaenda naye barabarani. Nikamnunulia chipsi zake alizokuwa anazitaka. Karudi naye nyumbani. Tukafika hapo mtabe, hapo kwa jirani hapa hata sio mbali. Akaniambia mama nataka nishuke nimfuate dada. Nikamwambia twende kwanza ukalale. Akana kataa kabisa hadi kunifinya mgongoni. Basi nikamwambia haya. Dada mtoto anakulilia. Nilivyomwambia mtoto anakulilia basi akamwambia mwachie aje. Nikamwachia. Ule dada akawa anachota maji. Baada ya kuchota maji nikamuuliza mtoto yuko wapi? Akaniambia akaingia dukani kwa dada ambaye ni jirani pia hapo. Nikamtuma kakake. Kamlete mtoto muda mshaisha aje alale. Kakake kuja akaniambia mama, Michelle hataki. Anasema anataka baki na dada. Basi dada anamkambia dada anafanyaje? Akasema anamsuka Michelle. Basi nikakaa kama dakika 5 hivi. Nikasema ngoja tu ninyanyuke mwenyewe nikamchukue mtoto aje alale kwa sababu kamkataa kaka yake. Nikaenda pale dukani akaniambia Michelle kashaondoka, mbona hapa ametoka? Kaelekea wapi? Akasema karudi na hivyo. Basi nikaenda kwa huyu dada hapa. Nikamuuliza, Mafahimu hujamuona mtoto? Akasema mtoto alikuwa nilikuwa naye mimi ndani. Walikuwa anakula. Katika kula huyu dada mtoto wake akasema mama nataka niende nikakojoe. Sasa mwenzie aliposema nataka kukojoa, na yule kwangu naye akasema na mimi nataka niende nikakojoe. Huyu dada anaita watoto. Yule kwake aliingia ndani. Yule kwangu alifikiri kwa jinsi ninavyodhani mimi, alifikiri huyu kanifuata nyumbani. Basi nikamwambia kwani kulikuwa kuna nani hapa? Akasema nilisikia kaka zake wanaongea. Ambaye wawili ni watoto wa jirani, mmoja ni wa kwangu. Ambaye mmoja aliniambia mama naomba ameshanisindikize studio. Nikamwambia basi niendeni lakini kweni makini barabarani. Akasema sawa. Wakaenda. Sasa huyu dada akaniambia au itakuwa amewafuata wale walikuwa wameondoka studio? Nikamwambia hapana, ana hiyo tabia. Nikamtuma mtoto wa jirani yangu mkubwa mkubwa. Hebu kimbia hapo ndo utafika haraka. Nenda kanichukulie Michelle, labda ameenda na Mesha studio kamlete. Kaenda kaja akaniambia mama Mesha hayupo, Mesha anasema hajaja naye, ajenda naye. Mesha kia akaja ambaye ni kaka yake. Nikamuuliza dada yako yuko wapi? Akaniambia mama, dada mimi nilimwacha hapo nje anakojoa na mwenzie. Basi tulivyoona hivyo, huyu mwenzangu ambaye ndio alikuwa na watoto akatoka, na mimi nikatoka. Nikamwambia basi pita uchochoro huu na mimi nipite huku, tutakutana katikati kama mtoto katoka mwenyewe. Tumeenda mpaka studio wenyewe hatujamuona, tumerudi tumetafuta hamna mtoto. Nimeita mtoto haitiki. Tumeenda hadi mtoni hamna mtoto. Majirani zangu na wenyewe wakatoka wengi. Tumetafuta mtoni, tulienda na sio mara moja. Tulirudi mtoni, tukarudi tena. Na mpaka Nikaenda kituoni kutoa taarifa ya mtoto kupotea. Akaniambia acha namba za simu. Nikaacha. Nikaja msikitini nikamwomba ustazi anitangazie mtoto kapotea. Basi tukatafuta tena, hatujamuona mtoto. Balozi naye akaja, tunatafuta mtoto, tumetafuta mpaka ng'ambo kule, ng'ambo ya mto, hamna mtoto. Sungusungu nao akatoka. Sungusungu kutafuta, ametafuta sana. Na pale pale mtoto alipokutwa, sungusungu alipita pale pale na baba yake, lakini hawajamuona mtoto pale. Asubuhi tukarudi tena na majirani, tumepita pale pale, hatukumuona. Tukaendelea kutafuta. Baada ya kutafuta imefika saa 7. Tumekaa pale pale sehemu mtoto alipokuwa amepotelea. Nikaa pale, mwenyekiti alisema tusubirini nusu saa, ina kikao, alafu tuanze kupita nyumba hadi nyumba kutafuta nini? Kumtafuta mtoto. Kaka tumekaa pale. Tumekaa pale nikasikia kelele mtoni. Kuna mama nilikuwa nao pale. Hebu sikia tu kelele huko. Nikasema mbona nasikia kelele? Wakasema hata mimi. Tuka tunasikia kelele kwa watu wengi. Tumbo likali linaniuma. Nikamwambia yule mama tumbo linaniuma alafu najisikia vibaya. Wakanizuia mimi, wakaniambia usiende, si mtoto wako, ngoja hao waende. Katika kwenda majirani zangu, akaja jirani wanalia, wanakuja wanakimbia wanalia. Wakaniambia tu ni mtoto wetu ndo tumemkuta kwenye maji, lakini pale tulipita sana pale hatukumuona mtoto. Kwa ombi langu mimi ninaloomba, naomba serikali inisaidie, kwa sababu mimi siwezi kufanya chochote tena.
Kwa majina naitwa Amani Thomas au kwa jina lingine naitwa Gadija Amani. Nimepotelewa na mwanangu Michelle Amani ambaye alipotea kuanzia Jumamosi saa 7. Mimi nilipewa taarifa nikiwa kazini. Katika nilipopigiwa taarifa kutoka kazini nikaambiwa mtoto amepotea, nikaambiwa basi endeleeni mjaribu kumtafuteni basi maeneo ya hapo majirani, akaniambia ndo tuko tunazunguka. Maana yani taarifa mimi niliyopigiwa ni saa 10, maana ameniambia saa 7 wao ndo mtoto alianza kupotea. Alikuwa anacheza sijui na wenzake hapo. Mwisho wa siku akaja akakuta tayari hawamuoni. Kwani kuja mimi ile jioni na kuja kuta majirani wako wanahangaika kuna kule kutafutana, basi tukaanza kugawanyika makundi, nikawauliza vipi mmesha nani? Akaniambia tumeshatoka kituo cha polisi pia kupeleka taarifa, na pia tumeshatoka misikitini kupeleka majina, msikiti wa Ng'ambo, msikiti wa hapa maeneo ya nyumbani hapa hivi. Walipotoka hapo ndo akaniambia kwamba hebu tuangalie na huku maeneo ya Ng'ambo Ng'ambo labda alienda kuvuka. Tukaanza tunaulizia kila mahali, mara tukaulizia sehemu nyingine tukaambiwa mtoto sijui alionekana hapo chini, sijui mimi alikuwa anacheza hapa, sijui alikuwa na wenzake. Kwa hiyo tukatafuta mpaka ile mida tuko tunasaidiana na mwenyekiti pamoja na sungusungu. Tulipotoka hapo tukagawanyika sasa makundi, jamani tusitembee grupu kubwa, tugawanye kila mmoja waende mtaa huu, mwingine waende ng'ambo, wengine waende wapi kule, ili tujue tutampata wapi mtoto. Wakati tunahangaika, mwisho wa siku tukasema au tuanze upelelezi wa kusearch nyumba kwa nyumba nini. Tulipokuwa tunasema tuanze kupiga nyumba kwa nyumba, tukapigiwa simu tukaambiwa ase kuna mtoto ametangazwa huku msikitini huku juu soko Mjinga, mtoto wa miaka 2.5 amepotea. Tukasema afadhali labda ndio hapo tumeshampata. Mungu ni mwema, tumeshampata. Tukawa tumejipa matumaini. Kwa hiyo tukaondoka, kweli ilikuwa ni saa 6 inaenda hiyo ya usiku. Tukakimbia kweli wale kwenda jitihada, tukafika pale. Tulipofika pale tukabidi tumuulizie balozi wa pale, tukasaidiana na balozi wa huko kwetu, tukasaidiana pale, tukagonga. Tulivyogonga balozi yule akatoka akatuambia kweli jamani, nimesikia mtoto ametangazwa, lakini sikukariri kwamba ni wa kike au wa kiume, lakini nilisikia mtoto ametangazwa hapa msikitini. Basi pale pale tukatafuta namba ya shehe, tukampigia shehe, tukaambiwa anapatikana maeneo ya wanapaita hapa Moyo Safi hapa. Kwa hiyo tuliposikia yuko Moyo Safi tukasema ngoja tumkimbilie mbio mbio haraka kwenda kumfuata. Wakati tunaenda njiani tukaambiwa kwamba Nendeni kwa mama nani, shehe akatupigia simu akaniambia nendeni kwa mama Jamali. Alituambia mama Jamali wa hapo msikitini. Tukaenda pale kwa mama Jamali pale karibia na msako kucheki kwa mama Jamali. Mama Jamali naye alivyotuona akasema jamani, huyu mtoto sijasikia kwamba ametangazwa. Ikabidi sasa turudi kwa yule balozi wa kwanza. Tuliporudi kwa yule balozi wa kwanza akasema alotangaza mbona ni shehe yuko hapa. Shehe sasa kumuuliza huyo mwingine aliyokuwa ametangaza akasema jamani, mtoto nilotangaza ni wa kiume, ana miaka 2.5 amepotea. Hapo ndo tukaishiwa na pozi, tukasema hivi labda huenda huyu mtoto labda ni wameogopa labda kutuambia labda kwa sababu ya ile usiku jinsi walivyotuona tuko wengi, basi tukaishiwa pale tukanyong'onyea hofu kweli. Saa 7 hiyo mpaka tumefika nyumbani saa 7 tukasema da, ngoja tupumzike kisha tujaribu kudamka pale tukaulize, labda huenda wameogopa, labda ile nyomi, labda mtoto ameka, unajua mtoto hawezi kukupa hivi hivi. Tukarudi ile tumefika nyumbani kwani kuna kulala sasa. Yaani kulala na paeleweki, yani niko tunaangalia mama akaniambia, wife akaniambia hebu angalia saa 11 hii jaribu hebu tuamke tena tukawafuate mashehe mbio mbio tukaangalia tukaulize. Tumefika kweli pale, wakatuambia jamani mtoto alikuwa ni wa kiume. Hapo ndo tukakata tamaa tukasema da, ndo tukaanza sasa kusema kwa sababu leo ni mkusanyiko ya watu, watu wako maibadani sehemu mbalimbali, tutembee sehemu ambako msikitini tuanze kutoa taarifa misikiti mbalimbali, tuanze kukusanya na sehemu ambazo za mikusanyiko ya makanisa, parokia Mosafi tukawapa watutangazie sehemu mbalimbali, wakatutangazia, wametutangazia sehemu mbalimbali. Mwisho wa siku tukasema ngoja tujaribu na Sunrise. Kwa hiyo tukapeleka na Sunrise hapo taarifa. Mwisho wa siku ndo tuko wakati tunarudi kutoka Sunrise tukaambiwa sasa jamani mtoto amepatikana. Ilikuwa ni saa 7, mtoto amepatikana. Nikasema asante Mungu kama amepatikana, nikashukuru kweli, nikasema asante Mungu kama mtoto amepatikana. Sasa nafika wakati tunafika karibia na nyumbani tukaambiwa tu bwana, kwanza hebu njoo kwanza ukae chini upumzike. Akaambiwa yeye, nikamwambia yeye, akaniambia mtoto amepatikana. Sasa nikajiuliza, mbona naambiwa tena nikae chini? Akaniambia sasa kwa kweli yule mtoto amepatikana, lakini sio risk jamani. Sasa hapo mimi ndo nilipoumia sasa. Mtoto wangu wa pili sasa nimeumia sana kusikia kwamba sio risk. Yeah. Na mtoto aliniambia baba ukienda kazini uniletee zawadi. Sasa ndio hivyo sasa zawadi.
Pole sana.
Majina naitwa Upendo Paulo, ni balozi wa eneo hili. Mnamo siku ya Jumamosi mida ya saa 8 nilipata taarifa kwamba kuna mtoto amepotea. Nikaungana na majirani kumtafuta yule mtoto. Tulizunguka mitaa yote na huku mtoni tulizunguka maeneo yote. Hatukufanikiwa kumpata mtoto. Mpaka usiku tukatoa taarifa polisi, tukatangaza makanisani na misikitini, hatukufanikiwa kumpata mtoto. Usiku kucha tulihangaika, hatukufanikiwa kupata mtoto. Tulipoamka jana asubuhi siku ya Jumapili, tukaendelea kuzunguka kumtafuta mtoto, hatukufanikiwa kumpata. Ilivyofika mida ya saa 8 tukashauriana kwamba tupite nyumba hadi nyumba kumtafuta mtoto. Wakati tunashauriana lile jambo, tukiwa tunamsubiri mwenyekiti wa mtaa, tukasikia kelele huku mtoni, tukakimbilia huku mtoni. Tulivyofika huku mtoni tukakuta kweli ni mtoto ametupwa ndani ya maji. Basi tukamtoa pembeni, tukaendelea kusubiri maaskari waje.
Je, mtoto alikuwa na umri gani na siku zote alizokaa ameharibika kwa kiasi gani?
Mtoto ana miaka 2.5. Kwa kweli mtoto hakuharibika, hakuvimba. Na mtu ukichukuliwa na maji au ukitumbukia kwenye maji, kifo cha maji, unavimba kwa sababu maji yanakuwa yameingia tumboni, unavimba. Mtoto alivyotolewa alikuwa tu kawaida, hajaonyesha mwili kuvimba wala tumbo halijavimba.
Na je, mtu katika mazingira haya hapa anakaa katika mtaa gani au eneo gani kutokana na eneo hili hapa lililopo?
Mazingira ya mtoto kukaa, anakaa tu hapo mbele, umbali kidogo na hapa kidogo. Mtoto hawezi akaja huku peke yake.
Tukio la ngapi ili kutokea katika Maeneo haya pia, lakini ambalo linahusishwa na mtoto kutupwa mtoni.
Ni tukio la kwanza.
Je, nyewe unasema kuwa mtoto ingekuwa amekaa kwenye maji siku zote ingekuwa amevimba. Nyewe mnahisi jambo gani huenda limempata mtoto?
Yaani sisi tunahisi kwamba labda kuna mtu amemchukua huyu mtoto akamfanyia kitendo hichi ndio akaja akamleta, kwa sababu ili eneo tumezunguka zaidi ya mara 4 hatujamuona huyu mtoto. Iweje jana mida ya saa 8 ndio aletwe awekwe pale?
Hapa mtoni mlimkuta katika mazingira gani? Anaelea, yuko ndani ya maji, yuko pembeni?
Alikutwa kwenye maji. Ndio.
Kwa jina naitwa Saidi Sambuguma, ni mkazi wa mtaa wa Ormokea, mtaa wa Komasista. Na tulipata taharuki hii kuhusu mtoto huyu kupotea, ilituumiza sana, lakini kama jamii, kama mtaa, tulihangaika tangu juzi Jumamosi kuhakikisha kwamba tunampata huyu mtoto akiwa salama. Jitihada zetu tangu juzi mpaka saa 8 za usiku ziligonga ukuta. Kwa hiyo ilifika kwenye saa 9 tukaenda tukapumzika kwa ajili ya kuanza shughuli hiyo asubuhi. Kwa hiyo jana tuliamka, wenzangu, jamii ilienda kuhangaika, lakini tulikuwa tuna zoezi la kusema tutaingia nyumba hadi nyumba. Na hizi wakati tunajipanga kutafuta nyumba hadi nyumba, ndio ikatokea sintofahamu, kwa sababu mwenyekiti naye alikuwa alitakiwa atoe go ahead ya sisi kupita nyumba hadi nyumba, lakini siku zote baada ya wakati tunasubiri ikatokea taarifa kwamba mtoto kaonekana huku. Kwa hiyo tukapigiwa simu, tuko makazini, basi tukaja tukajumuika na jamii, lakini mpaka dakika hii tunahitaji kwamba serikali ifanye uchunguzi, kwa sababu tumepata wasiwasi mkubwa kuhusu kifo cha huyu mtoto. Sio cha kawaida, kwa sababu hakuna mazoea ya kuja huku mtoni, na kwa umri wake hawezi kusubutu kukimbia huku mtoni, kwa sababu ni dakika chache tu tangu aachane na mamake. Kwa hiyo wazo hilo tukasema kwamba hapana, twende tuiombe serikali sasa, na kwa kupitia kipindi hiki niombe serikali ichukue hatua, ichunguze vya kutosha, kwa sababu inaweza ikawa sio kwa mtoto huyo tu, lakini hata kwa aliyobaki tuweze kuwa na imani na upendo, kwa sababu watu saizi wameshakuwa na uoga sasa na hofu kuhusu hata watoto wao kutoka kwenda mashuleni. Kwa hiyo tunatamani madaktari na wale wote wenye kuhusika na upelelezi, basi hebu wafanye upelelezi wa kina. Lakini kama familia na yenyewe imekubali kwamba saizi tutoke hapa twende polisi ili tukapate utaratibu wa kufanya vipimo vya awali kwenye upande wa hospitali.
Kwa majina naitwa Jennifer Salimu Mbaga. Kwa kweli tumepatwa na hili tendo, limetusikitisha sana, kwa sababu Jumamosi tarehe 7 mama yake alianza kumtafuta mtoto, akija akaulizia ulizia kwa majirani. Tukatoka tukaungana na mama yake kuanza kumtafuta mtoto kuanzia hiyo saa 7 mpaka hiyo jana mtoto alipopatikana kwenye mto huu akiwa yuko ndani ya maji. Lakini hili tendo la mtoto kuwa ndani ya maji, hatuhisi kwamba huyu mtoto kweli amekufa kwa kifo cha maji. Maana angekufa kifo cha maji mtoto angevimba tumbo, na pia yani ingejulikana tu kabisa kuwa haya ni maji yamemua, lakini mtoto hajavimba tumbo, yani hana dalili zozote za kuonyesha kweli kuwa mtoto amekufa maji. Sisi tunahisi kama huyu mtoto kuna mtu alimfanyia kitendo hicho na akaja akamtupa kwenye mto huu. Sisi tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu mtoto huyu apate vipimo, kwa sababu ina maana hata sasa hivi sisi tuna wasiwasi kwa watoto wengine waliobaki. Ina maana watoto wetu hawako salama kabisa, maana leo ameanza na huyu, kesho ataanza na mwingine tena. Tunaomba serikali tusaidie juu ya hili, tujue kilichompata huyu mtoto ni nini mpaka kumpelekea mauti. Ndiyo.
Ulifanikiwa kuona mwili wa mtoto pengine labda baada ya kupatikana ulikuwa katika hali gani?
Mwili wa mtoto hauna jeruhi lolote, yani kwa kuangalia kwa mtazamo hivi hatujaona majeruhi yoyote. Labda sasa hivi serikali wa madaktari watakapotoa vipimo ndio tutakapojua kuwa huyu mtoto alipatwa na nini. Ndiyo.
Kwa majina naitwa Mwina Sefu, mjumbe wa serikali ya mtaa Olmokea. Tulipata taarifa ya kupotea kwa mtoto jinsia ya kike siku ya Jumamosi. Tulifika hapa na tukakusanyika watu huku kwenye mto kote tukapita, hatujafanikiwa kumuona mtoto. Baadaye tukapata taarifa kwamba kuna mtoto ameonekana juu Soko Mjinga. Tulipofika maeneo ya Soko Mjinga Hatukumkuta mtoto. Mtoto ambaye aliyekutwa alikuwa ni wa jinsia ya kiume na mtoto wa kwetu ambaye aliyepotea alikuwa na jinsia ya kike. Tukarudi. Baada ya kurudi huku tukasema sasa imefikia wakati tutapita chumba hadi chumba, tufukue mpaka uvunguni mpaka ndani ili tujue mtoto wetu amekwenda wapi. Baada ya kusema hivyo, kama dakika 10 isiyofika, tukasikia kilio huku mtoni. Watu wanalia wanasema tumemwona mtoto hapa. Tukarudi kufika huku mtoni, kweli mtoto tukamkuta. Mtoto ametupwa kwenye maji, lakini cha kushangaza yule mtoto hakuwa amekunywa kwenye maji. Inawezekana kwamba kuna mtu amefanya kitendo cha kinyama, kamuua yule mtoto alafu akaja kumtupa huku mtoni ili kusingizia kwamba maji ndio yamembeba. Na umbali unavyoona mwandishi wa habari kutoka kule nyumbani mpaka huku, mtoto wa miaka 2.5 hawezi kufika huku. Huku ni mbali sana. Na mheshimiwa, sisi tulizunguka huku kwenye makorongo usiku mchana, watu hawakulala, hatukumuona mtoto. Sawa bwana. Baada ya kuongea maneno yale kwamba tunasachi nyumba kwa nyumba, inawezekana ambayo wakati tunazunguka na mbaya wetu tulikuwa naye akarudi akayafanyia kazi yale tulikuwa tunayafanya, akapoteza ushahidi, akaja akamtupa huku.